Wananchi wa kata ya Bunju wameiomba serikali kuwasaidia changamoto inayowakabili ya mafuriko yanayosababishwa na kutokuwepo kwa miundombinu sahihi. Hata hivyo, wananchi hao wameeleza kuwa wanapitia wakati mgumu, kwani nyumba zao zimekuwa zikiingiliwa na wadudu wakali, hali ambayo inawakosesha amani.
Mimi nilikuwa naomba serikali itusaidie kutuondolea shida hii. Na haya maji yanatoka mbali, yanakuwa na ruba, yanakuwa na wadudu wakali. Kwa hiyo majirani wanapata shida kwa sababu maji yako ndani na wadudu wanaingia ndani, na unaweza ukapata ulemavu wa sehemu yoyote ya viungo vya mwili kwa ajili ya maji haya, kwa sababu si salama. Halafu barabara hii inaunganika pia hapa, inakuwa ni imeharibiwa na mvua kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii barabara imeunganisha zaidi ya barabara moja, ukiingia hivi tena ni barabara na kote kumeharibika kabisa. Hiyo ndio kero yetu kubwa, yani ni kwamba njia hatuna ya kupitia.
Kutokana na adha hii ya maji yanayojaa hapa bwawani, wananchi wengi tunapata tabu kwa sababu kila mvua ikinyesha watu wanahama miji yao, watoto wanaugua maradhi ya nyemelezi. Kwa hiyo tunapata adha isiyo yani ambayo hata izungumziki yani, kwa sababu mvua ikinyesha kidogo watu wanahama miji, watoto wanapata matatizo ya matumbo, watu wengine vitu vinaondoka na maji. Kwa hiyo tulikuwa ombi letu kwamba katika wakazi wa huku tulikuwa tunaomba serikali yani swala hili liangalie kwa jicho la upande iweze kutusaidia kutuondolea zaidi. Suluhisho la hapa ni swala la kutengeneza mifereji ya barabara kubwa inayotoa nani, kwa sababu maji yanayojaa hapa ni maji yanayotoka Chasimba, Wazo, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yanapotoka kule yanakosa sehemu ya kuingia, inabidi yavuke barabara ndio yaje yavamie huku. Kwa hiyo kama serikali ingeweza kutengeneza mitaro ya hiyo barabara ya lami, mitaro mikubwa ingeweza kusaidia kabisa kwamba maji yakiwa yanatoka kule hayawezi kuvuka ng'ambo kuja katika bwawa nani huku kwenye makazi yetu.
Kwa majina naitwa Evodi Safieri Rashidi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta Pwani. Kinachoonekana nyuma yangu ni viwanja vya watu ambavyo kwa sasa havitumiki kutokana na adha kubwa ya mafuriko ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara karibu kila mwaka, na wananchi wamekuwa wakipata tabu sana katika shughuli zao za kila siku, kwa maana kwa shughuli za kiuchumi pamoja na kijamii. Solution au chanzo cha haya matatizo, tuna makaravati yasiyopungua matatu. La kwanza ni karavati la Namanga, la pili ni karavati la Nyaishozi, la tatu ni karavati la Dawasa ambayo yanatoa maji kutoka kata ya Wazo na kuleta kata ya Kunduchi kupitia mtaa wa Tegeta Pwani. Hivyo yale makaravati hayana direction ya maji. Ilipaswa maji yale yaelekezwe mto Nyakasangwe kama unaelekea Bunju, ambapo ndipo kuna mkondo au kuna mto ambao unakwenda moja kwa moja baharini. Lakini makaravati haya hayana direction. Sasa maji yanapokuja moja kwa moja ndio yanatuletea athari kwa wananchi. Rai yangu kwa serikali, inatakiwa mitaro mikubwa ambayo itakuwepo katika Bagamoyo Road ambayo itaweza kuelekea mto Nyakasangwe ili kuweza kuepusha adha kubwa ambayo imeweza kujitokeza katika kata ya Kunduchi, ya Bunju pamoja na ya Wazo. Wote tumekuwa tunaathirika. Sana sana mtaa wa Pwani wa Ununio ambao kata ya Kunduchi imekuwa ikiathirika zaidi. Kwa hiyo nadhani ikitengenezwa mitaro hiyo mikubwa kuelekea mto Nyakasangwe inaweza ikawa solution. Sina mashaka hata kidogo na uongozi ambao umechaguliwa sasa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Ahmed Kombo wa KC Media.